Alichokifanya Malkia sijapenda sana.
Nini tena shoga yangu?
Sikafukuza wafanyakazi wote hekaluni.
Ndo kafanya hivyo?
Ndiyo.
Kia, mbona na roho mbaya kiasi hiko?
Mi hapa sijajua tu kaka karudi huko yupo mnyonge. Unaona si shoga yangu? Yaani si wa kula nyama lakini leo tunakula kisamvu. Sasa tutafanyaje tu?
Shoga yangu Malkia huyo.
Yaani namchukia hatari tu.
Yaani nahisi zaidi yako mimi. Yaani natamani akafie huko Malkia huyo.
Hapana bwana, usiseme hivyo. Sasa akifa atatuongoza nani?
Shoga yangu ila Malkia amezidi. Anafukuza hadi walinzi wote hekaluni.
Sawa, japo amefanya hivyo lakini akiondoka yeye si atatuongoza nani?
Achokifanya sio vizuri. Mpaka nyinyi unasikia kuja kula majani namna hiyo. Nyinyi mlikuwa kula majani nyinyi.
Tulikuwa kula nyama ila sasa hivi ndio imebidi tu tule kisamvu. Sasa tutafanyaje shoga yangu?
Shoga yangu. Ndio limetokea hiyo.
Haya sawa, mimi ndo naondoka nyumbani huko maana kaka njaa inamuuma. Akale hiki kisamvu sijui kitapita shingoni maana kazoea kula vitu vitamu vitamu.
Aya shoga. Sawa shoga yangu, labda hata roho yake itarudi huko mwanzo ilikutoka, labda atarudi kazini nyama kama kawaida mpaka.
Kwa kaka nilivyomuona kurudi tena kazini. Huo uongo. Maana akaja na jaziba, kaniambia kabisa yani.
Shoga yangu umepatikana.
Ndo kama unavyoniona hivi yani.
Shoga yangu hata mimi naona umewahi kuchuma wapi mboga kama majani kama hiyo.
Basi ndo hivyo, mimi nitafanyaje?
Basi poa shoga yangu.
Oh. Sawa shoga yangu, basi mimi naenda kwa kumpikia kaka, sijisikie vibaya.
Sawa.